Roda Nyawui alichukua tahadhari kubwa kukusanya kuni kwa ajili ya familia yake katika nchi ya Sudani Kusini iliyokumbwa na mafuriko, akiingia kwenye maji tulivu na hatari zisizoonekana zikinyemelea chini ya ardhi. Lakini familia yake haikuwa na uwezo wa kumudu gesi ya kupikia au mkaa. Kwa hivyo mama huyo wa watoto saba aliimarisha mishipa yake ya fahamu na kutarajia mema bila kufikiria kwamba gugu lililodharauliwa lingempa njia ya kutoka.
Te mashakil te ngwan.
Ukusanyaji wa kuni ulikuwa na madhara mengi. Wakati mwingine kuni na miba inaweza kukuchoma na hata kitu kinaweza kukukata msituni. Huwezi kufananisha na mkusanyiko wa gugu maji ambao unasindika ukiwa umekaa sehemu moja na unapika mahali pale pale unapoketi. Kazi ngumu na hatari ya kukusanya kuni inawaangukia wanawake na wasichana ambao lazima wajitokeze umbali mrefu kutafuta miti inayoruka juu ya uso, nje ya tuta za udongo zinazolinda Bentiu dhidi ya mafuriko. Wanakabiliana na majeraha, magonjwa yanayosababishwa na maji na unyanyasaji wa kingono. Lakini magugu yamekuwa ni kama mkombozi baada ya programu maalumu ya kuyabadilisha kuwa nishati ya kupikia.
WFP has been running a project.
WFP imekuwa ikiendesha mradi ambapo tunatumia gugu la maji vamizi ambalo husonga njia za maji kutengeneza aina ya mafuta ya kupikia na kupunguza matumizi ya mkaa wa kuni. Mambo kama haya ni muhimu sana katika kusonga mbele kwa sababu itasaidia familia kuishi na maji ya mafuriko ambayo sasa wanayapata karibu na jamii zao. Hukusanywa kwa usalama na kwa urahisi karibu na ukingo wa maji kwa kutumia reki ndefu na kukaushwa kwa magunia chini ya jua. Mabua huwekwa kwenye pipa la chuma lililofungwa na kuchomwa juu ya moto kwa muda wa dakika 20. Mchakato huo unahitaji mafunzo kidogo au vifaa maalum. Lakini mchakato huu unahitaji kiasi kikubwa cha kuni na ni kichocheo kikubwa cha ukataji miti. Bei ya mkaa unaotokana na kuni imepanda katika Bentiu tangu mafuriko na hivyo kuweka mkazo zaidi katika uchumi wa ndani ambao una upungufu mkubwa wa chakula na mahitaji mengine muhimu.
Mɛ yɔw tekɛ fi.
Tangu mafuriko yalipokuja yaliharibu msitu ambao ndio ulikuwa chanzo cha kuni tulizokuwa tunachota na mkaa tuliochoma, na ndipo tulipoletewa mkaa wa gugu ambao ni chaguo bora zaidi. Mbao haipatikani na ni ngumu kufikiwa, huku miti ikioza na kuanguka kwenye maji mengi. Uhaba huo umeongeza maradufu bei ya mkaa katika mwaka uliopita pekee. Inatarajiwa kwamba briquette ya hyacinth zikifikia ukubwani zinaweza kuuzwa kwa karibu nusu ya bei ya mkaa na kutoa mapato yanayohitajika kwa wanawake wanaoziuza. Kwa sasa karibu watu 300, wengi wao wakiwa wanawake, wanahusika katika kutengeneza briquette na kuhimiza matumizi yao miongoni mwa jamii. Ili kuondokana na mashaka ya awali, maandamano ya umma yalifanyika. Wafanyabiashara wa chai na wahudumu wa mikahawa wa kando ya barabara waliulizwa kupima briquette ili kuthibitisha kuwa zinaweza kuendana na nguvu ya kuchoma ya mafuta ya kawaida. Asia Gamba, Mwanzo TV.